Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya Sema na Citizen. Leo tukiwa tunaangazia suala zima la afya ya mwanamke, ikizingatiwa kwamba hii leo ulimwengu unaadhimisha siku ya wanawake. Ndio maana hii leo basi tunataka tujue huyu mwanamke, je, afya yake iko sawa? Huduma anazopata kuambatana na afya zinastahili, ziko sawa ama changamoto iko wapi? Na ndani ya studio wageni wako wanaendelea, na kabla tuende mapumzikoni, Godana, nilikuwa na swali kwako, manake mara nyingi visa ambavyo vinaripotiwa vya dhulma za kijinsia dhidi ya wanawake utakuta kwamba ni vya wanawake ambao wako katika ndoa, lakini huku kando wasichana ambao hawajaolewa lakini wako katika mahusiano pia. Nadhani daktari atatueleza kwamba visa vimeripotiwa mahospitali, huwa amejeruhiwa hivi, vingine mpaka vinafika kwa vyombo vya habari, mtu ameuawa na mpenzi wake. Je, miongoni mwa wasichana wanawake ambao wanainukia hivi sasa, hali kama hizo ziko vipi na huwa mnakabiliana nazo vipi?
Hali hivyo iko juu kwa sababu hawa wasichana, venye tumesema, kama watu wako kwenye ndoa kuna mashtaka, serikali iko katikati hiyo ndoa, lakini kama ni relationship ya huku nje na hakuna mtu ambaye anajua. Kwanza kumbuka wazazi wako labda hawajui kwamba uko katika relationship na huyu mtu, lakini amekugonga. Mara nyingi utapata wasichana na vijana wengi watakaa tu chini, waende na marafiki zao waongee, wapelekane hospitali, wamalize hiyo mambo iishie tu pale. But tunasahau kwamba kuna a lot of other traumas that inatendeka katikati ya wewe kugongwa ama vitu kama hivyo. Na wakati mwingi pia hata GBV si katika kugongwa peke yake, ni pia kudhulumiwa, hata venye daktari alitaja pale mwanzo, hata emotionally. Unaambiwa awe kwenda huko, unanyang'anywa vitu vyako, unafukuzwa nyumba ambayo unaishi unalipia. So vipo na kama sisi kama Malkia tunajaribu kuhamasisha vijana na ku make sure that tuko na social media platform ambayo tunaambia vijana, tunaweka vitu pale ambavyo vijana wanaweza tuuliza maswali na wanaweza tuambia ni mashida gani wanapitia. Mtu akiwa na swali, kwa sababu mara nyingi ka niko na swali sina mahali ambapo naweza uliza, labda nipatane na daktari siku moja ndo niweze kumuuliza.
Lakini kuzungumza na mzazi mara nyingi
Hakuna. So kwa hiyo social media platform, what we are doing is tunawapea vijana chance ya kuuliza maswali ambazo wanataka kuuliza. Hata nilikuwa naambia daktari, kuna msichana pale aliuliza tu swali akatuambia wanaume kweli wako na safe days, kwa sababu ni msichana mdogo ako miaka 19. Ameambiwa na mtu ambaye ako miaka 25, 27 ya kwamba wanaume wako na safe days, so nikiweza kuenda ngono na we bila protection, mi niko on safe days, huwezi pata mimba. But ile platform at least anajua tuko on every time, anaweza uliza swali, iko pale Facebook inaitwa Youthwise. Anaweza uliza Youthwise.
Inaitwaje? Hebu itaje tena. Youthwise.
Yes, Wise, W Y Z E. Iko pale Facebook, so wanauliza maswali pale, unapata jibu saa hivyo hivyo. Kuna admins ambao wanakujibu swali na kuna a lot of information pia we are sharing on there. But pia yes, wasichana wanahitaji kwenda kwenye kuongea na madaktari na kwenda kwa polisi wakipata hizi vitendo na vitu zikitendeka.
Okay, sawa, takuja tuendelee. Kwa sasa naambiwa turejee Nakuru, manake mwanahabari wetu Evans Asiba yuko tayari kule kutueleza pengine kina mama kule wanataka kuzungumza nini kuhusiana na mada hii nzima ya afya ya mwanamke. Kwako Asiba.
Na Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba bado tupo katika kaunti ya Nakuru na sasa hivi tulipo ni katika eneo bunge la Molo ambapo wanawake zaidi ya 300 wako hapa wamekongamana wakiadhimisha siku hii muhimu ya wanawake duniani, na mgeni wa heshima anayetarajiwa ni kwamba mke wa yule mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi, mkewe Tessie Mudavadi atakuwa akiwasili hapa pengine kuzungumza na kina mama hawa, akizungumzia walio hapa tulipo ni wajane na Vile pia ajuza, tukijikita tu kwa mada hii ya leo ni kwamba wengi huwa wamefariki kutokana na msongo wa mawazo, na hasa kinachofanyika hapa ni kwamba pengine kwa sababu ya masala ya urithi ya mali ya mume zao wanapofariki, pengine moja kwa moja acha nizungumze na wale waandalizi watuambie pengine umuhimu wa kongamano kama hili ni lipi. Pengine tukianza kwa kujitambulisha, tuambie leo mko hapa siku nzima, tumeona idadi ya zaidi ya wanawake 300 wako hapa, ni kipi mnacholenga hasa kuzungumzia masala ya pengine afya ya wanawake? Unajua kwamba urithi ni njia moja, msongo wa mawazo ni njia moja ya afya, pengine nyinyi mnaingilia wapi?
Majina zangu ni Dr. Stanley Kamau wa Ahadi Kenya. Leo tunaangazia umuhimu wa inheritance na kitu inaitwa succession. Wanawake wengi sana wako hapa wajane, hawana mashamba, hawana urithi. Kwa hiyo leo tuko hapa, mkewe Musalia Mudavadi, Tessie Musalia, yeye ndiye ana launch hii campaign, na hii campaign italaunchiwa hapa Molo na itaenda katika kila nchi, kila pembe la nchi yetu, kwa sababu tumeona wanawake wengi especially the widows wako na mashida ya mashamba, wako na mashida ya inheritance, na leo tuko hapa ndio tuwaongeleshe. Tuko na mawakili wengi sana wako hapa. We are launching what we are calling a legal clinic ya kusaidia mambo ya inheritance na succession, na hii ni mambo tumesikia watu wengi sana hapa wanalia. Wengine bwana zao walikufa kitambo sana, hawajawahi pata shamba. Wengine watoto wao waliacha mali, hawajawahi pata hiyo mali. Wengine wako na makesi kotini na hawana ile pesa hata ya kwenda kuhire a lawyer. So leo tuna launch campaign, tutawaajiria ma lawyers, wengine watafanya kazi pro bono, ituone kuwa hakuna mjane yeyote katika nchi yetu ako na shida ya inheritance ama succession kwa nchi yetu.
Tunajua kwamba kwa njia moja au nyingine mtu anapokuwa na mawazo, pengine hasa yule mjane ana watoto wale wa kulea, lakini anapokuwa na msongo wa mawazo utapata pengine wengine pia watafariki kutokana na mambo kama haya, matatizo kama haya. Nyinyi kama kitengo, ni mambo yepi kando na kuwatafutia mawakili wale wa kuwasimamia kotini, mambo gani ambayo pengine mnapania kwa kuwaweka katika mipango yenu yote kuhakikisha kwamba pengine wako sawa?
Hii program, apart from the legal aid, tunawapatia watu wale wachuguzi wa maneno kama wale wanaitwa psycholojia, wanapatiwa psychological advice. Tuko na counselors wako hapa, tunawaongelesha, tunaonyesha kuwa bwana yako akifariki sio mwisho ya kuishi, bado unaweza ishi miaka mingi sana, bora tu tupatie hawa wajane wakae na ile tunaita dignity. Ndio tuko hapo leo, Mama Tessie Musalia anako karibu kuingia hapa, ndio tu launch hii campaign, na tutahakikisha kuwa hakuna mjane yeyote katika Kenya yetu atawahi poteza mali yake juu hana ile pesa kidogo ama fedha ya kutafuta wakili.
Tukihitimisha swali la mwisho kwako, kuna yale matatizo ambayo wanapitia hasa dhulma za kijinsia, wale ambao wamepoteza mabwana zao, ni mwito gani ulionao kwa jamii ya Kenya kuhusiana na swala nzima la urithi ya mali ya familia pengine kwa wale wajane?
Vile ningetaka kuuliza kila mtu katika nchi yetu, kama mtu ameachwa na bwana yake ama kila mtu ameachwa na bibi yake, ni vizuri hawa watu tuwatreat kama wanadamu wengine. Kwa hivyo kama uko na bwana yako, kama uko na kijana yako ama brother yako, mtu yeyote akiwa na hizi mashida tuwasaidie. Na tena watu wale wamesoma, wengine wako Nairobi, Mombasa, Kitale ama huku Nakuru, na wasihi wote warudi nyumbani, waangalie katika vijiji zao ni watu wangapi wanaumia juu ya kukosa ile ufahamu ama knowledge how they can be able to carry out their issues. Thank you.
Swali kwako moja tu, wewe kama mwanasiasa, wewe kama mkereketo wa masuala ya wanawake na wa jamii kwa jumla, katika kaunti ya Nakuru hasa Molo tulipo, ni maradhi gani yaliyo sana ambayo yameenea sana kwa wanawake, na pengine mbinu zipi mnazozitumia kuhakikisha kwamba pengine mmewafikia na wakapata pengine jawabu, iwapo ni kuponywa au kwa njia yote ile?
Okay, kwa majina naitwa Rachel Maru, former nominated MCA upande wa Molo Ward. Tunashukuru siku ya leo kwamba ni siku ya kusherekea siku ya wamama ambayo ni siku ya maana. Tunashukuru kwamba maneno ya ugonjwa, kwanza tuko na ugonjwa wa kama ya sukari, pressure na hizo zote ambazo zinatokana na kulingana na vile leo tuna launch maneno ya title. Hizo ndio zinasababisha hii ugonjwa, na tunaomba kwamba at least county izidi kuwaangalia especially wakiwa mashinani.
Pengine kwa ajili ya muda hatakuwa na mahojiano zaidi ya haya, lakini mliowasikia wawili hawa wakizungumzia swala hilo nzima la wajane pamoja na ajuza katika taifa hili, wakisema kwamba pengine wako hapa kuhakikisha kwamba kila mjane amepata haki yake hasa ya urithi, ambalo ni swala ambalo pia huchangia maradhi tofauti tofauti ikiwemo msongo wa mawazo. Lakini tunapoondoka katika kaunti ya Nakuru, tutakuwa wenye kuelekea hadi kaunti ya Nyamira ambapo tutakuwa tukipata maoni katika kaunti ile ile, na vile vile pia tuelekee katika kaunti ya Samburu tupate wakazi wa Samburu wanayepi kuhusiana na swala hili nzima la jukwaa ya afya ya wanawake. Mie Evans Asiba.
Huku tukiadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana naye waziri wa afya na vile vile mshirikishi wa masuala ya kiafya katika kaunti hii waweze kutuelezea baadhi ya zile changamoto wanazopitia wanawake katika kupata huduma za afya na vile vile baadhi ya mikakati walioiweka ili kuweza kupiga jeki huduma za afya kwa wanawake.
Kwa majina naitwa Judith Kwamboka Nyamumba. Mimi ni muuguzi katika Nyamira North Sub County, nasimamia mambo ya reproductive health. Kwa hivyo kwa changamoto ambazo wamama wanapitia, moja yao unapata kwamba wamama wengi wana undergo mambo ya gender based violence. Hii mambo ya gender based violence kuna aina mbalimbali. Kuna sexual gender based violence, mahali unapata wamama wamedhulumiwa, hata wasichana wadogo. Mambo ingine ni kama sasa wakati wanaenda kujifungua hospitali, kufika hospitali mahali wanatakikana kujifungua. Kuna wengine unapata pengine wamejifungua kabla ya kufika hospitali, pengine ilikuwa usiku na means of transport inakuwa challenge. Kuna saratani ya matiti na kuna saratani ya njia ya uzazi.
Wamama wetu na watu wetu in general, tusife kwa nyumba kwa magonjwa ambayo unaweza kutembea kwa hospitali iliyo karibu na wewe, uweze kuangaliwa, uweze kuelezwa cha kufanya, and even referral is treatment in itself. Saa hizi wanafanya medicalized FGM. And I've said it on TV, I've said it everywhere where I've gone, whenever I'm speaking about these matters. Sisi tukipata mtu yeyote ambaye anafanya medicalized FGM, we will follow the rightful procedures, and if it means speaking to the ministry and the department and the councils where these people come from, and their license are stripped off them. We have an automated system where we can be able to situate our ambulances and we can monitor them centrally to a pay toll-free number ambayo in case of anything you can call that number and the ambulance will come to where you are. And that is what some of the mechanisms that we have put in place. Thank you so much.
Naam, hao washikadau katika kaunti hii ya Nyamira wakiweza kuelezea kwamba japo kuna changamoto nyingi ikiwemo ubakaji, ikiwemo ukeketaji na vile vile masuala ya saratani na magonjwa mengineyo, wameweza kuweka mikakati ikiwemo kuhakikisha kwamba yale magari ya ambulensi yako tayari kuwahudumia kina mama hawa, na vile vile wanaweza kupata hamasisho na kuweza kupata matibabu kwa wakati. Kutoka kaunti ya Nyamira hatuna la ziada ila tu kuwatakia kina mama wetu na kina dada zetu siku njema ya kimataifa na waweze kujihisi wa muhimu katika jamii. Duncan Bundi ndilo jina.
So Dkt. Mwanahamisi Amadi, tumekongamana katika hospitali ya rufaa ya Samburu, kaunti hii ya Samburu. Ulimwengu mzima unapokongamana kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni ama duniani, tunazamia na kutupia jicho, je, kaunti hino imeweka mikakati ipi kuimarisha afya kina mama siku hii inapoadhimishwa? Na pasi kupoteza muda, ningependa kusema na afisa mkuu wa afya wa kaunti hii Daktari Fred Ndeki aweze kutufahamisha ni mikakati ipi walioweka kama kaunti kuimarisha afya kina mama. Utajitambulisha mwanzo na siku hino inapoadhimishwa kama kaunti, kama serikali, kama mliotwikwa jukumu la kuweza kuimarisha afya ya wananchi, mmeweka mikakati ipi hasa tunapozungumzia akina mama siku hii kuimarisha afya yao?
Kwa majina ni Daktari Fred Ndeki, afisa mkuu wa afya katika gatuzi hili la Samburu. Ningependa kuwajulisha kwamba kama mikakati yenyewe tumeweka kama gatuzi hili la Samburu, tumeweka mikakati kadhaa. Ya kwanza, tumejaribu kupeleka huduma ya mama kujifungua, that's maternity services, ndani ya mashinani huko kati ya zahanati zetu karibu 100 kwa sasa. Pia katika kufanya screening for cancer, cervical cancer and breast cancer screening.
Hiyo pia tumejaribu kuhamasisha na kujaribu kuanzisha katika zahanati zetu na especially katika hizi hospitali kubwa za county referral na sub county referral hospitals. Hizi ni huduma yenye inaendelea kupeana. Katika Maralal County Referral Hospital tunafanya hii huduma, tuna screen, identify the cases early. Mbeleni ukiangalia ripoti za zamani hapo wakati county ilianza around 2014 na kukombea na sasa, tumejaribu kutoka mbali.
Mimi naitwa Katra Lelesit na coordinate reproductive health kwa Samburu County. Na wahimiza wamama yetu wote waweze kuzalia hospitali, kwa sababu tukipoteza wamama ni kupoteza jamii mzima. Watoto wa mama akikufa katika familia au familia wote wanakuwa yatima. Tumejaribu kupeleka zahanati zetu zote katika karibu katika na kijiji zetu. So naomba wamama wetu wasisalie nyumbani, wakuja hospitalini. Tumejaribu kuweka mkakati pia ya mambo na gender based violence. Tunawaambia wamama yetu huduma hiyo iko kwa hospitali, tembelea county referral utapata mawaidha mingi kuhusu mambo na gender based violence.
Asante, ndizo kauli za wenyeji hapa, kina mama wale ambao wapo katika sekta ya afya waliojitolea kuona kwamba wanaweza kuboresha afya kina mama. Masuala komavu yaliyoibuliwa hapa na afisa wa afya Daktari Ndeki ni kwamba wanalenga kuimarisha huduma hizo kupitia tunaweza sema kwamba huduma tamba za afya. Kwa sasa wanapoendelea kuadhimisha siku hii ulimwengu mzima, pia nasi tunaotakia kila laheri akina mama ulimwenguni wanapoadhimisha siku hino. Kwako Mwanahamisi Amadi.
Asante sana Barasa kutoka Samburu. Mtazamaji, tukiendelea hapa ndani ya studio, kuna mengi ambayo ulikuwa tumeyataja hapo awali tukianza mada yetu, tukiingia ndani ya jukwaa, tukisema kwamba msongo wa mawazo, mafikira mingi pia ni mojawapo ya athari za afya ambazo zinamwathiri sana mwanamke. Daktari, nije kwako, pengine utueleze ni kitu gani ambacho kinachangia zaidi wanawake kusemekana kwamba wanaathiriwa na mambo haya, na pengine tukiangalia katika asilimia inaweza kuwa inaangukia wapi?
Katika asilimia ningesema wanawake katika jamii ndio wanashikilia jamii. Hata ukiangalia kwa nyumba, mama ndiye atahakikisha bwanake ako sawa, watoto wako sawa, kisha aende kazini ahakikishe mambo kazini iko sawa. So idadi yao wako wengi, siwezi patia sema 80 or 90, lakini wako wengi. Na ukiangalia hizi shida zao, wanawake wameonekana ni kama watu wanastahili kuchukua kila kitu. Hawastahili kusikia maybe nimechoka na maisha ama nimechoka na hii hali ya kuwa na kwenda kazini, kurudi nyumbani, lakini kichwa hujaa. Kama mwanamke ama mwanamume, kichwa lazima itajaa na itafika wakati utajiona kama siwezi. Na utapata hata hii issue ya suicide iko katika wanawake zaidi ya wanaume, sababu mwanamke atakuwa katika hali hii, lakini maybe hatataka kusema, sababu kila mtu atamwangalia kama Dr. Mary atawezaje leo aamue tu ako na shida za kiroho. Anastahili kuwa amejisimamia na ameweza kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. So hata katika hospitali utapata mama amekuja, yes, atakuja kwa shida ya kimaumbile, maybe ako na shida ya tumbo, lakini ukianza kuongea na yeye utasikia okay, lakini pia kuna hii shida nyumbani ama siwezi pata ujauzito. Ukimuuliza tena atakwambia okay, kuna maneno hivi na vile nyumbani. So pole pole tunaanza kuona kuwa hizi shida za kiroho ama za kiakili zinakuwa nyingi sana na zinachangia hata matatizo ya uzazi.
Okay. Godana, kuna mikakati ambayo inawekwa, kuna mikutano ambayo inafanyika, watu wanakwenda kutengeneza sera ambazo zitamsaidia mwanamke katika kuimarisha afya yake. Kama vijana nyinyi mnapoitwa kushiriki katika shughuli kama zile, unadhani yale ambayo munayapeana ndiyo yanayokwenda yanatimizwa, ama changamoto iko wapi katika kuhakikisha kwamba yale mapendekezo yenu nao pia yanatolewa katika zile sheria ambazo zitakuwa zimewekwa na zile sera ambazo zinatumika?
Mara nyingi vijana wakiitwa inakuanga tu kuhakikisha tu wako pale, ila zile vitu ambavyo tunavyovisema na tunavyowaambia havitiliwi maanani, na hilo ni changamoto kubwa, kwa sababu ili vijana waweze ili hizi policies na hizi vitu ambavyo vinapitishwa ili viweze kutunufaisha sisi vijana, lazima vitu ambavyo sisi tunazipitia ambazo sisi tunasema mkifanya hivi ndio itatusaidia sisi. Kama vile ambapo kama hospitali wakisema Contraceptives zinapatikana pale. So unapata vijana wengi hawataenda pale kwa sababu mtu ambaye ako pale ni mama yako, ni anti yako, ni rafiki ya mama yako. Unaelewa?
Atakwenda kukusema.
Ataenda kukusema ukweli ama uongo. Kama leo anti yangu akiona naenda kuchukua condom ama naenda kuchukua birth control pills, atajua vile msichana ameanza.
Lakini kwa nini muchukue? Hamwezi tu kukaa bila kufanya shughuli.
But sasa
Nyinyi kama vijana hamwezi mkasubiri wakati ukafika.
swali ni hili, kama watu wanaanza ngono miaka 9, wataweza kungoja mpaka miaka 18?
Nadhani nyinyi kama vijana mnafaa muanzishe hilo vuguvugu la kuambia wenzenu abstain mpaka ile wakati ambayo itakuwa iko tayari.
Lakini imesemekana miaka mingi na haijakuwa ikitendeka. Na si kwetu sisi vijana peke yake.
Kwa nini? Ukiangalia ni kwa nini?
Nataka pia kuirusha pia kwa Harriet, hata wakati wenu mlikuwa mnaambiwa abstain, lakini si kila mtu ana abstain
Yeah.
Lakini asilimia kubwa kitambo, Harriet
hiyo wakati.
Yeah.
Urongo, asilimia kubwa ya watu katika wakati wenu walikuwa wana abstain.
I wanna abstain.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinawafanya nyinyi vijana hamwezi mkasema tunasubiri ili wakati ufike? Manake mkiendelea kufanya haya mambo ndio yanaweka katika hatari nyingi za kupata madhara baadaye.
Yeah.
Daktari, nafikiri unaweza kuzungumza na mimi.
True.
Hawa wasichana ambao wanaanza ngono mapema pia wanapokuja kuwa watu wazima baadaye, complications zinakuwa nyingi, urongo?
Ziko nyingi na utapata wasichana wametoa mimba mara moja, mara mbili, mara tatu. Lakini kile pia nilikuwa nataka kuongezea, unajua vijana siku hizi wako katika social media, so wanaona Marekani wanafanya hivi. Ukiangalia show za siku hizi, hata watoto wadogo wanaonyesha hapo watu wanabusu, watu wameshatoa nguo. Sasa hata vijana hivi kijijini kwetu Kenya watafanya hivyo hivyo.
Ile peer pressure pia iko very high sasa hivi.
Yeah.
Na unaweza pata kiwango kubwa cha vijana ukiwauliza watakuambia ni kwa sababu wengine wote wanafanya, mbona mimi nisifanye?
Utaonekana mshamba.
Yeah.
Utaonekana mshamba. But bado tunasema abstain kama unaweza, lakini unapata kama msichana ambaye aliolewa akiwa na miaka midogo. For example, early childhood marriage. Unapata huyu msichana hata kama yes amerescuiwa, amesha get exposed kwa ngono. Na wanakuambia hata tukikaa nao wanakuambia kuacha naye ni ngumu. Ukweli ni ile Mwanahamisi, ukienda pale chini kabisa ground, watakuambia, wasichana watakuambia, hey, afadhali tuambie njia zingine za kukinga, lakini kusema wacha ni ngumu.
La.
Sisi hivyo hivyo venye wewe sasa wewe ushapatwa na haya, wataka kuingia chini. Sasa sisi tuko pale na huwezi jificha.
Na hao ni watoto ama wasichana wa miaka mingapi pengine?
Wasichana katikati ya miaka 12
12.
to 15, 10, kwa sababu vile ambavyo program zetu ziko ni tunaongea na wasichana wa miaka 9 to miaka 12 wakiwa group moja, alafu 13 to 15 wakiwa group nyingine, alafu nao 19 15 to 19, then 19 to 24 wakiwa group different than the others pamoja. So tumewa cluster into groups. So unaweza pata conversations ni very different but also ziko na usawa sana. Kwa sababu bado changamoto ni zile zile. Wale wadogo pia watakuambia ukiwauliza wakati nyingi ulianzaje
Ehe, nilikuwa nataka nije hapo. Utueleze mnapozungumza na wao, wanawaambia pengine walianza vipi, ni mambo gani ambayo yaliwafanya mpaka wakafanya, na ilikuwa vipi vipi mpaka mtu akenda akaingia akafanya yale tuseme practical kabisa.
maneno. Yeah. So mara nyingi ukiwauliza ulifanyaje, watakuambia nilikuwa natembea kutoka shuleni mpaka kwetu. Huyu ni mtoto ambaye anatembea kilomita 7 kwenda kurudi. Anakuambia mtu wa boda akaniita akaniambia nitakubeba leo, usijali. Kabebwa akaenda. Kesho akabebwa akarudishwa. Kesho kutwa akaambiwa hai kidogo tu.
Lipa.
Kidogo tu.
So unapata there is a lot of, alafu tena mara nyingi pia poverty ina play a big role.
Yeah.
Kwa sababu unapata hawa wasichana kwao hawapati hizi vitu vya hedhi, hawapati pads, hawapati hata panties za kutumia. So unapata mtu akimwambia nitakupea shilingi 100,
Na yeye ende avae ajihisi yuko sawa na wenzake. Kwa hivyo mambo ni wawili, watoto wa mijini ni mitandao na teknolojia inawaharibu, watoto ambao wako katika sehemu ambazo hazina teknolojia ni umaskini unawadhuru.
Kabisa.
Maskini.
Sawa sawa, Harriet, mna jukumu kubwa kuhakikisha kwamba huu mwanya mnaweza kuuziba na kumsaidia mtoto wa kike, manake yeye ndio mwanamke mama ambaye anakuja katika siku za usoni. Mtazamaji, tutaendelea hivi punde, lakini naarifiwa twende tuzungumze na mwanahabari wetu Enoch Muswi. Sijui ana yapi ya kuzungumza kwa sasa, ni kuhusiana na mada ama kuna lipi ambalo linaendelea? Na Muswi, kama unanipata.
Naam, tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo hii leo wanawake wanasherehekea siku ya mwanamke duniani, na katika mada ya leo tunaungana na wanawake kutoka kaunti ya Machakos ambapo watatueleza zile changamoto wanapitia katika afya yao na huku wanakoishi. Hebu karibia na uanze majina na utuelezee unaitwa nani na unasimamia nini katika kaunti ya Machakos na changamoto zile wanawake wanazopitia katika hii kaunti.
Asante sana. Kwa majina naitwa Banis Kioko, Gender and Social Welfare Chief Officer. Siku ya leo tuko na furaha sana kama wana kaunti ya Machakos tukisherekea hii siku muhimu sana ya wanawake. Siku ya leo kama wamama, chini ya uongozi wa ex Governor Wavinya Ndeti, tuko na furaha sana kusherekea siku ya leo. Some of the challenges that we are facing ni kama rape yenye imekuwa ama ubakaji yenye imekita katika hii kaunti yetu ya Machakos. Jambo la pili ni mambo ya empowerment. Our women, because most of them are from the rural areas, you find that they have not been empowered and they are not informed. So as a Department of Gender and Social Welfare, tumeungana pamoja na gavana wetu kuwaelimisha wanawake juu ya kujua kwamba kuwaelimisha juu ya biashara, kujua wanaweza kuwa kama kutoka kuwa just housewives na wanaweza kukua na biashara zao. Kitu ya pili, the theme of the International Women Day is digital, that is innovation and technology for gender equality. Kwa hivyo pia tunaelimisha wamama wetu vile wanaweza fikiria beyond what they normally do, ndiposa wakaweze kujijenga kibiashara. Asante sana.
Pia tunaye Jerita Mutisha ambaye ni kiongozi wa wanawake katika kaunti ya Machakos, na pia atatuelezea zile changamoto wanawake wanapitia, hasa wanawake wale wadogo ama wale wa umri mdogo. Karibu na utuelezee, kwanza na majina alafu utuelezee changamoto wanawake wanazopitia katika hii kaunti.
Kwa majina naitwa Jerita Mutisia. Mimi ni kiongozi wa wanawake walemavu in Machakos County, na changamoto yenye wasichana wadogo wanapitia kwanza ni gender based violence yenye inahusu ubakaji na kudhulumiwa kiafya, kiakili, na pia kuna changamoto ya reproductive health care venye wasichana wadogo hawapatangi those products kama family planning products, na pia kuna changamoto ya access to healthcare in matters of universal healthcare. Hiyo ni kama ilitolewa na unapata watu wa umri mdogo hawaendangi mahospitali venye wako supposed kwenda, na wengi wanaumia manyumbani. Pia tuko na changamoto ya empowerment na sana sana pia kwa wanawake, sana sana kwa wanawake walemavu. Empowerment bado hatujafikia ile kiwango tunataka. Wanawake wako supposed kuwa empowered ndio wajitafutie na wajitegemee wao wenyewe na wakuwe na familia zao wawasaidie. Wakiwa empowered inatusaidia kama wanawake walemavu.
Naam, ni mwanahabari wetu huyo Enoch Muswi kutoka Machakos akitueleza kuhusiana na changamoto wanazokumbana nazo wanawake katika eneo hilo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, muda usio mrefu tutakuwa tunakuletea yaliyomo katika taarifa zetu za saa 7.